Sports Cycle, michezo kwa uhakika.
Uhali gani mtazamaji wa Didas TV, karibu katika meza ya kandanda ya michezo. Hapa tunaangazia ile michezo ambayo ama matukio ya soka ambayo yameweza kutokea katika kila kona ya dunia, na hapa huwa tunakuwa na stori tano tu ambazo zimeweza kuvuma. Mimi ni Enzo ambaye nitakupitisha viwanjani, lakini nyuma ya kamera nipo na Neli ambaye anahakikisha mambo yanakwenda sawa, anatokelezea vizuri katika kideo chako. Na bila kupoteza muda tuanze kuiangazia yale ambayo yameweza kujiri katika anga za kimchezo, tukianza na stori namba 1 ambapo inatuanzishia kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Leo ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League inaendelea kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja viwili tofauti. Mchezo wa mapema kabisa ambao utapigwa majira ya saa 10 kule mkoani Shinyanga ni kati ya JKT Tanzania dhidi ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma. Lakini mchezo wa pili ni kati ya Dodoma Jiji ambao utachezwa majira ya saa 1 katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma dhidi ya Azam FC. Labda nikukumbushe tu hivi vilabu ambavyo vyote vinakutana vimekuwa na mwendelezo mzuri katika mechi tatu ambazo zimekwisha chezwa katika ligi kuu ya NBC Premier League. Tukianza na JKT Tanzania ambao wao wanashika nafasi ya 10 katika msimamo wakiwa wamecheza michezo mitatu lakini wamepata alama 4, ambapo Mashujaa wao wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 7. Kwa hiyo utaona utofauti wa vilabu ambavyo vinaweza kukutana. Lakini cha kufurahisha hapo ni kwamba Dodoma Jiji, JKT Tanzania kabla ya mchezo dhidi ya Mashujaa waliweza kuwatumia barua Mashujaa na kuambia kwamba lazima waache pointi 3 pale mkoani Shinyanga. Huo ni mchezo wa kwanza ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili. Lakini mchezo wa pili ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma ni kati ya Dodoma Jiji wenyeji ambao wanawakaribisha Azam FC. Kumbuka Dodoma Jiji wanashika nafasi ya 7 katika msimamo wakiwa na alama zao 4 baada ya kucheza michezo mitatu, lakini Azam FC wao wanashika nafasi ya pili katika msimamo wakiwa na alama zao 9 katika mchezo wa NBC Premier League ambayo wamekwisha zicheza. Kwa hiyo hii ni michezo miwili ambayo inakwenda kuendelea kwa siku ya leo mara baada ya mapumziko ya muda mfupi ambayo yaliweza kutokea kupisha michezo hii ambayo timu ambazo zilikuwa zinashiriki katika mashindano ya kimataifa, kwa maana naizungumzia Simba Sport Club, Young Africans ambao walikuwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Singida Big Stars ambao walikuwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa siku ya leo pia inakwenda kuendelea michezo hiyo miwili. Hiyo ni story namba 1 ambayo nimekuwekea kwa siku ya leo. Lakini story namba 2 tunasalia hapa hapa nyumbani. Kesho pia NBC Premier League itaendelea na mmoja kati ya mchezo mkubwa ambao unatarajiwa na mashabiki wengi wa soka ama na wapenzi wengi wa soka ni kuhusiana na klabu ya Young Africans ambao wao watakuwa kule Mbeya katika uwanja wa Mbalali ambapo watakuwa wanakipiga dhidi ya Ihefu Soka. Nikukumbushe tu katika msimu uliopita tarehe 29 Novemba mwaka 2022 timu hizi zilikutana na Young Africans alikuwa akitafuta unbeaten ya 50. Kwa hiyo Ihefu waliweza kumharibia Young Africans katika uwanja ule na kusalia na unbeaten yake ile ile 49. Nikukumbushe tu mabao ya timu hizi mbili, kwa maana tukianza kwa upande wa Ihefu katika mchezo ule ambao ulipigwa tarehe 29 Novemba 2022, mabao ya Ihefu yalifungwa pamoja na Never Tigere, lakini vile vile bao la ushindi kwa Ihefu liliweza kufungwa na Reni Kisu, lakini bao la kufutia machozi kwa upande wa Young Africans liweza kufungwa na Yani Kibangala ambapo kwa sasa anakitumikia kikosi cha wanalambalamba Azam FC. Kwa hiyo huo ni mchezo ambao utapigwa kwa siku ya kesho ambao mashabiki wengi wa soka wamekuwa wakiusubiri kwa hamu kutokana na performance ambayo Young Africans amekuwa akionyesha hasa mara baada ya siku ya Jumamosi kufanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya miaka mingi kupita, takriban miaka 25. Kwa hiyo huo ni mchezo ambao utakwenda kupigwa, lakini nikukumbushe kuwa Young Africans wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama zao 9, lakini hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, kwa maana pia hawajaweza kuruhusu bao kuingia nyavuni kwao, lakini wakiwa wamefunga mabao 11. Ndio timu pekee katika ligi ya NBC Premier League mpaka sasa ambayo imeweza kufunga magoli mengi, lakini vile vile haijaweza kuruhusu nyavu zao kutikiswa. Kwa hiyo wakiwa na uwiano mzuri wa mabao ya kufunga pamoja na kufungwa. Kwa hiyo hiyo ni story namba 2 ambayo nimeweza kuletea katika upande wa kimichezo ambazo zimeweza kutokea kwa siku ya leo. Tukirejea Na kupeleka katika anga za kimataifa, tukianza na story namba 3. Tukianza na stori moja kwa upande wa kimataifa, tuchumpe mpaka katika ligi kuu ya Uingereza kwa Mfalme Charles, ambapo kwa siku ya jana kuna mchezo mkubwa wa timu ya Chelsea ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu mara baada ya kuwa na matokeo mabovu, na kwa siku ya jana wameweza kushinda mchezo wao dhidi ya Fulham kwa mabao 2-0. Mabao ya Chelsea yaweza kufungwa na nyota wao raia wa Ukraine Mudryk pamoja na Broja, yalitosha kabisa kuwapa ushindi. Huu unakuwa ni ushindi wa pili kwa Chelsea msimu huu katika ligi kuu ya England mara baada ya kuwa na matokeo mabovu yasiyoridhisha katika michezo ambayo wamekwisha kuicheza mpaka sasa. Kumbuka Chelsea inanolewa na kocha mkuu Mauricio Pochettino raia wa Argentina ambaye alichukua mikoba ya Graham Potter ambaye alifutwa kazi mara baada ya matokeo mabovu. Kwa hiyo hiyo ni story namba 3 ambayo tumeweza kuletea katika upande wa kimichezo kimataifa. Tukiachana na hapo katika story ya Chelsea, tuingie katika mashindano ya klabu bingwa barani Asia, ambapo taarifa iliyotoka rasmi muda mfupi ni kuwa mchezo wa ligi ya mabingwa bara Asia kati ya Al Ittihad dhidi ya Sepahan nchini Irani umesitishwa kwa sababu ya sanamu ya jenerali wa Iraq Qasem Soleimani, kamanda mkuu wa kupambana na ugaidi, ilikuwa uwanjani. FA ya Saudi imeamuru Al Ittihad na Al Hilal warejee nyumbani kwa ajili ya michezo mingine. Al Ittihad tayari wamekwea pipa kurejea nchini kwao, lakini huku Al Ahly wao ilibidi wacheze mchezo wa ligi hiyo siku ya kesho dhidi ya Nasaj Mazandarani, nao wanatarajia kuanza safari ya kurejea kwao muda wowote. Kumbuka mashindano ya klabu bingwa barani Asia yamekuwa yakiendelea, ambapo yalianza kutimua vumbi katika wiki mbili zilizopita, na tulishuhudia Al Nassr ambayo inaongozwa na Cristiano Ronaldo, wao walianza vyema katika mchezo wao wa kwanza katika mashindano hayo ambapo yalikuwa ni rekodi kabisa kwa Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo michezo mingine imeshindwa kutamatika kutokana na siasa ambazo zinaweza kuendelea nchini humo. Lakini tukiachana na taarifa hiyo ambayo ni taarifa namba 4, tunaingia mpaka nchini Afrika Kusini ambapo taarifa zimetoka. Kama unakumbuka, klabu ya Kaizer Chiefs ni moja kati ya vilabu vikubwa Afrika Kusini na barani Afrika, ambapo kwa siku za hivi karibuni wamekuwa hawana mwenendo wa kuridhisha katika mashindano ya ndani kwa maana ya ligi kuu ya Afrika Kusini ambayo inajulikana kama DStv Premiership, lakini vile vile katika mashindano ya klabu bingwa ama kombe la shirikisho wamekuwa hawana mwenendo mzuri. Nikukumbushe tu hii timu ya Kaizer Chiefs katika ufunguzi ama mechi za kujiandaa na msimu mpya waweza kucheza na Young Africans katika tamasha la Yanga ambalo linajulikana maarufu kama Mwananchi Day, ambapo Young Africans waliweza kuibuka na ushindi mabao 1-0. Sasa Kaizer Chiefs wenyewe katika ligi yao wamekuwa na mwenendo ambao hauridhishi, hivyo kufanya mashabiki wawe na hasira na kutoa lawama kwa kocha kwamba ndiye anachangia matokeo ya timu hiyo kuweza kufanya vibaya. Na katika mechi kadhaa ambazo zimepita, unaona mashabiki uwanjani waliweza kucharuka na kuweza kumzonga na kuweza kumtupia chupa, wengine wakitaka kumpiga, hivyo akaweza kuchukuliwa kwa ulinzi mkali wa polisi ili kuweza kuimarisha usalama wake. Sasa kwa siku ya leo imetoka taarifa kuwa kamati ya nidhamu ya ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, kama nilivyokuambia hapo, imepiga faini klabu ya Kaizer Chiefs zaidi ya milioni 29 za Kitanzania mara baada ya mashabiki wa klabu hiyo kufanya vurugu kwenye uwanja wa Peter Mokaba. Mashabiki wenye hasira wa klabu ya Kaizer Chiefs walieleza hasira zao kwa kocha Molefi Ntseki baada ya timu hiyo kufungwa bao 1-0 na SuperSport United mwezi Septemba. Mashabiki hao walimrushia chupa kocha huyo na ikabidi maafisa wa usalama kumsaidia kutoa uwanjani, huku baadhi ya mashabiki walikuwa wakiimba Ntseki lazima aondoke. Mbali na faini hiyo, pia klabu hiyo imewekwa chini ya uangalizi kwa muda wa miezi 6 kwa masharti ya kutopatikana na hatia kama hiyo. Kwa hiyo hiyo ni story namba 5 na ya mwisho kwa upande wa kimataifa, ambapo ni katika bara hili la Afrika ambapo tumeweza kusogezea kuhusiana na klabu ya Kaizer Chiefs, mwenendo wake mbaya ambapo imekuwa nao na mashabiki kutoridhishwa na kiwango ambacho timu hiyo inakionyesha. Mpaka hapo mimi sina la Ziada, ambapo ulikuwa nami Enzo ambaye nimekupitisha katika anga za nyumbani za kimichezo, lakini bila kusahau zile anga za kimataifa. Nyuma ya kamera nilikuwa na Neli ambaye alikuwa anawezesha matangazo hayo kuweza kuruka vizuri. Lakini nikukumbushe tu unaweza kuingia katika ukurasa wetu wa YouTube kwa kuandika Didas TV, uweze kusubscribe pale, kulike, comment pamoja na kushare ili kuhakikisha kwamba unaweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari ambazo tunakuwa tunakuwekea hapo kila siku, iwe entertainment pamoja na mambo mbalimbali ya kimichezo. Tukutane siku nyingine. Bye bye.